Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nawakaribisha nyinyi wote wanaonisikiza. Kuna swali nililoulizwa mara ya kwanza au kwa kipindi cha pili. Je, kufunga saumu bila swala unaweza pata hasara? Ndiyo au la? Tunangoja jibu. Ndiyo au la? Kiukweli, kabla tujaanza kwenda mbali, ningependelea nikupe mfano. Uko na nyumba, kwa sababu ndio msingi, na nyumba hiyo huenda ulikuwa we ni mhamiaji unaingia ndani. Hiyo nyumba umeikuta iko chafu, utaingiza vitu kwanza ndio panguze, au utapanguza kwanza ndio uingize vitu? Swali ni hili, lazima upanguze ndio uingize vitu, kwa sababu ukiingiza vitu bila kupanguza pia ni sawa tu na bure, hakuna kitu utakuwa umefanya. Hiyo tunaitanga zero working. Lazima utangulie kupanguza nyumba kwanza, alafu ndio uingize vitu. So hakuna vile pia utaniambia utajikaza unafunga bila swala, kwa sababu ukiangalia unaweza kosa kuswali, kwa maana zile nguzo zinazosimamisha usiswali ni nusu ama ni sawasawa na zile zinazozuia pia usifunge. Na ukiangalia tuko na faida za saumu ni zingine, naye pia faida za swala ni zingine, lakini utakuta msingi wa swala ni msingi ama nguzo ya swala ni kama msingi wa kuendelesha Uislamu ama msingi wa Kiislamu. Swala ndio msingi. Baada ya kutamka neno shahada, kinachofuatia ni kusoma dini. Kusoma dini, kujifunza ibada. Na utakuta faida za swala ziko tofauti sana na faida za saumu naye pia ni tofauti sana. Lakini utakuta saumu bila swala haiwezi meki, lakini unaweza swali swala bila saumu unapata sawabu, lakini saumu bila swala huwezi pata sawabu. Huwezi funga ama huwezi swali. Unaweza kuwa unaswali lakini huna uwezo wa kufunga, kwa sababu utakuta mtu ni mgonjwa, aidha unagonjeka ulcers. Kwa uhakika huwezi fanya nini? Huwezi funga, lakini ni must uswali. Sijui kama mmenielewa. So swala ni tofauti na saumu. Ya pili, ukiswali bila kufunga ni sawa, kwa sababu swala iko na sawabu zake, lakini huwezi funga na ukose kuswali, iko tofauti. Kwa sababu ukiangalia nguzo zinazovunja swala ziko tofauti, ama upande mwingine tena zinafanana fanana na zinazovunja saumu. Kwa mfano, ukipata utakuta mama mwenye ananyonyesha au mwenye ako katika siku zake haruhusiwi kuswali, lakini haruhusiwi kuswali na haruhusiwi kufunga, bali atalipia baadaye hizo siku zake zikishapita. Ama mwenye kunyonyesha ama mwenye ujauzito hawezi funga, lakini mwenye ujauzito ataswali, lakini hawezi funga. Mwenye ako katika siku zake, tumetangulia na huyo hawezi swali na hawezi funga, lakini atalipia mbeleni. Ni sawa tu na vile. Naye tunakuja kwa mtu wa tatu, baada ya kumaliza mama mjamzito mwenye ananyonyesha pia, utakuta anaswali lakini hawezi funga. Na kuna wale Mungu amewajalia nguvu, watoto wananyonya lakini wanafunga, alhamdulillah. Lakini kuna wale wao wafungi, na mwishowe anaweza lipia. So utakuja ukute swala inaweza kuja, swala inaweza vunja saumu, lakini saumu iwezi vunja swala. Swala ni msingi wa Kiislamu. Tumeanza hivyo hivyo, ndio tunaendelea. Unaweza kuwa na uwezo wa kuswali lakini ukakosa uwezo wa kufunga. Sijui kama mnanielewa. Juu unaweza kuwa mgonjwa lakini ukawa na uwezo wa kuswali lakini ukakosa uwezo wa kufunga. Unaweza kuwa unameza madawa lakini uko na uwezo wa kuswali lakini ukakosa uwezo wa kufunga kwa sababu uko kwa madawa. Hakuna nguzo inayoruhusu kufunga lakini usiswali. Nguzo zinazovunja swala ndizo zinazovunja saumu. Sijui kama.